Halo, halo, assalamu alaikum, hamjambo, mnajisikiaje, mnajionaje, mnajifilaje? Anyway, mambo zenu za masiku, asanteni sana kwa love na support jamanini, nawapenda sana, nawapenda sana. Leo nina jambo nataka kuliongea. Ririri. Sikizeni, nataka kuambia kitu kimoja kwa wale wanaopenda morning glory. Jamani, ni midomo huwa yanuka usubuhi. Morning glory mwaijua? Maanake usubuhi huwa milingoti imesimama, basi wazee wengine wa baba wengine huwa lazima wapate mashamshamu, wapate vitu vitamu. Jamanini, kina dada tujifunzeni, na wewe kama bwana pia jifunze. Kama mwenyewe wapenda morning glory, basi usubuhi hakikisha umeamka, umeenda kupiga mswaki kabla hujamwomba mkeo. Sio mgeuza mkeo mdomo wanuka mavi. Wajua nasikia kitambo tulipokuwa wadogo tukiambiwa usiku usiku huwa meno yatoka enda chooni yala mavi kisha yarudi yaingia mdomoni. Ndio maana usubuhi tukiamka tunanuka midomo. Ama hamkuwahi kuambiwa? Si tuliambiwa. Basi mpaka leo mwenyewe najua ati usiku meno alikula mavi, basi nikiamka mimi nduki chooni. Ushasikia? Kwa wale wanaopenda morning glory, wewe kama bwana, wewe kama bibi, wewe kama boyfriend, wewe kama befriend, sijui ni boyfriend, hoyo ni girlfriend, amka. Hakikisha, sijui kama ni watu wote, lakini mimi nina tabia ile 11 huwa lazima yanipata macho. Aidha nasikia mikojo, aidha sijui huwa majini yaniamsha ni swali, hata wasielewi, lakini kawaida saa 11 lazima niko macho. Nitaamka, nitazunguka, nitatiatia raundi kwenye nyumba, kisha nitarudi nitalala. Si kwamba ndo nishaamka, haa. Nitarudi nitalala kisha mwenyewe mpaka saa 3, saa 4, haya nitajua mwenyewe. Lakini huwa lazima usubuhi niamke. Sasa mwenyewe nikiamka ile 11, kabla sijazungumza na binadamu yoyote, mwanzo huwa nafikiria tu ile wazazi wetu walitutraumatize, lakini na hizi stori zao za ngano. Basi huwa nafikiria ile meno yangu yameamka tembea kama vikatuni, yankwenda chooni akala mavi yakarudi. Sasa nasikia mdomo wanuka, nakimbia mbio chooni nenda kuoga. Lakini si ati umeamka usubuhi waomba morning glory, baba mdomo wanuka mavi, mdomo wanuka sijui magorogoro gani. Wewe kama mwanamke wajua bwanangu usubuhi usubuhi mwenyewe wapenda cha usubuhi kifungua kinywa, basi amka mwenyewe nenda kajipige mswaki. Na wewe bwana pia kama mwenyewe wapenda cha usubuhi, hakikisha usubuhi uko msafi bwana, kabla hujamwamsha mkeo hakikisha unakwenda umpige piga mswaki. Wengine wanasema love is blind, love is sijui senseless. Senseless gani? Harufu ya mdomo naisikia baba. Hata kama nakupenda vipi, hata niwe nakupenda, nakupenda kweli baba, lakini mdomo kama wanuka, mdomo wanuka, nitakwambia mdomo wanuka. Baby bwana, mdomo wanuka, twende tukapige mswaki. Ama kuna watu hawawezi kumwambia mtu kama mdomo wanuka. Mwambie mpenzi wako mdomo wanuka. Baby bwana, mdomo wanuka. Ama kama hamjazoeana ile sana, babe, I want to brush, you wanna join me? Wamvuta kistaarabu tu, si paka umwambie mtu dhahiri kama mimi nakupasha. Ndio ukaambiwa ataka subra kuwa na mimi. Kuwa na mimi ataka mtu mwenye subra sana sana sana. Maanake mdomo wangu nao si mchache. Nakupasha, nakupasha, nakwambia kabisa baba, something something in mouth. No good, no like, I don't like. Babe, ama nakwambia tu babe, mdomo wanuka. Basi na wewe uniambie kama mdomo wangu wanuka, uniambie. Lakini unkaa kwa kwati mapenzi, basi wampa mtu cha usubuhi uko wawika kando kando kwa kuwa mdomo wanuka. Mama, kabla hujapeana cha kwanza kwanza, hata kama ni romantiko, mwambie babe, ngoja let me go pee babe. Ukienda kupindo kabisa kabisa, utia na mswaki ndo ujishembendue, nawaambia muwike si oh, utasema uko chooni wanya. Sitaki mambo ya kunya jamani, ni kina dada wangu, wapenzi wangu, watazamaji, sitaki mambo ya kunya. Nataka ukiombo cha usubuhi bibie, toka kitandani kistaarabu, babe, ngoja nikakojoe, naja kukupa mpenzi wangu, usijali. Ukienda sasa ile chooni ndo mwenyewe kabisa waenda watia, kama huna mswaki wako nkwenda sleepover, tia hata kidole kwa Colgate. Kama una mswaki wako piga wa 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 sukutua, rudi mwenyewe kafanye kwa raha zako.
Lakini wewe pengine huyo jamaa mwenyewe domo lanuka nkuamsha, ankupandia juu, umbakia kunani kushikwa na pumu, wajitakia pumu dada. Kwenu mnazo pesa za kutibu pumu za oksijeni kila siku ukipandwa na pumu? Maana pumu ikisha kushika mara ya kwanza ndio hivyo yaendelea. Kunani kwenu mnazo pesa za pumu? Haa, mwambie baby, twende chooni kidogo, mpeleke, nendeni mkapige miswaki murudi. Si huku mnakulana chini mnakulana juu, mugeuzana sura, mmoja uso ameweka huku, mmoja uso ameweka huku, munka kama ile itwaje yin yang, zile saini za Kichina, huku na huku. Haa, mwanadamu kupeana kukulana lazima mwangaliane macho. Ushasikia? Kula raha lazima mwangaliane macho. Macho yakipanda juu kama kata roho, mwangaliana macho. Kama sura domo walenda upande, mwangaliane. Akujue mwenzako ulivyo. Maanake ile hali ile ni kama mayo mbo. Hali ile, aha, nyinyi, hali ile ni kama ndo yani ile ndo inaleta chemistry zaidi mkiangaliana. Lazima muangaliane. Mkisema hamtaangaliana sura huku sura huku, kwa kuwa midomo yanuka, hamna mmoja mfanyalo, mwatezeana tu. Na kunani, yani ina raha gani basi? Kama mtu mko kwenye mapenzi, mwapendana, mko kwenye ndoa na huwezi kumwambia mwenzako mdomo wanuka, ina maana gani ama ina haja gani? Haina haja. Mwachilie mbali huko, potelea pote. Na it doesn't mean kwamba mtu akikwambia ndo you take offense. Hapana. Mimi kuna kitu sikipendi mwanzo kwa bwanangu. Bwanangu apenda kula vitunguu saumu vibichi, mimi sipendi, inanikera. Basi nikishamuona amekitia mdomoni, baba kapige mswaki, baba kapige mswaki, usinizungumzishe, usiniulize, tusiulizane, kapige mswaki, sitaki. Ushasikia? Haya, alafu mimi nina tabia ya kula ukwaju, nikila ukwaju pia nanuka mdomo. Maanake siwajua ukwaju huwa watiwa yaitwaje saumu, yatiwa nini, basi nitanuka mdomo. Haya, ananiambia wewe, mbio mbio kuniambia mimi nikapige mswaki, nenda kapige mswaki. Unkwambiana mtu, ushasikia? Si uvumilie li mtu lidomo lanuka kunani. Ah, mimi nilikuwa na date mtu mmoja. Ha. Alikuwa nuka mdomo, alafu alikuwa na shurubu la hapa juu. Ah, kuanzia mwanzo yani pale tena ilikuwa mdogo. Basi naona nitamwambiaje. Mwisho nikawa kwenye handbag yangu sikosi zile Tic Tac, sikosi zile extras. Mpaka mwisho nikamwambia baba, ngoja nikufundishe system, mimi napenda ubani. Napenda ubani. Kwa hivyo ili gari lako nitakulijaze ubani. Basi akajua huyu ananiambia indirect mdomo wangu wanuka. Na wajua mtu mwenye sharubu alacho laingia pale kwenye sharubu. Mwanzo akinwa sijui cappuccino, yale mapovu mapovu yashika hapa juu. Kunani? Mkaa vumilia tu, avumiliani uje ufe mtoto wa watu, mamako na babako wajua kwamba ulikuwa uvumilia mdomo wa kunuka. Koma, musikubali. Haya, leo vile twazungumza usafi, watatuendelee na usafi. Haya, wa baba jamanini, napata complain zenu sana. Nachoka kuwasuta dada zangu kila siku na wasuta, kila siku na wasuta. Na nyinyi pia wa baba tujitahidi. Alafu nitaka kuongea jambo moja. Kuoga, binadamu kuoga. Binadamu yote, iwe ngozi yako nyeupe, iwe ngozi yako nyeusi, kuoga ni kitu muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Ukiingia kuoga, hakikisha wajisugua jamanini. Kuna midodoki tuweza tumia, kuna magunia tuweza tumia, ushasikia? Simu tukue zile zaitwaje zile sponji, ati ndo wajisugua na wewe bibie. Sponji zile ni za ukiingia kwenye bathtub. Kama una bathtub, kwa wale hawajui bathtub ni yale mabeseni ya kulala chooni yale. Ukishaingia kwenye ile bathtub, manake pale waingia wajiloweka, wajisok mwili wako. Ushasikia? Mwili ukishausok kwenye bathtub, basi huwezi kujisugua kwa nguvu na dodoki ama na gunia. Ushasikia? Ndio sasa watu kwa ile sponji pole pole, manake ule mwili huwa kama ushawahi kwenda swimming. Kwa wale ambao hawajawahi kuwa na bathtub, ushasikia? Si wote sisi wenye mabathtub. Kwa wale ambao hawana bathtub, Ushawahi kwenda baharini ama swimming pool ukaenda kuogelea masaa mingi, si utaona ngozi yako imekuwa somehow laini, si kama ile kawaida. Basi ukiingia kwenye bathtub kujisoak, ngozi yako ikiwa vile, ndio wachukua ile sponji mwenyewe wajipapasa usekso. Lakini wewe uoge na ndoo kindoo kimoja, ati mtukua sponji ndio ushaoga, wajisugua na sponji, baba utanuka, mama utanuka. Ushasikia? Watu waende na hali zao. Sponji za bathtub, maanake mwili wako utakuwa ushasoak, ngozi yako ishasoak. Ushasikia? Uchafu kama ulikuwa ndani, ukoga ulikuwa ndani, basi utakuwa ushajitokezea. Sasa ile sponji ni kuifuta tu ule uchafu. Lakini wewe kindoo kimoja, mambo ni hivi, watatukua sponji ati ndio ushaoga, utanuka kingwadu. Utanuka nini? Utanuka kingwadu. Kingwadu utanuka baba, mama, utanuka kingwadu. Tukua dodoki lako, tukua sabuni yako. Mimi nikiingia chooni kama sina dodoki, kama sina gunia, basi Super Bright. Zile Super Bright za vyombo zile, mimi siwadanganyi, ndo ninaoga nayo. Nitukue nijisugue, nijisugue. Maanake waona huu mwili wa binadamu ukikaa bila kusuguliwa na sabuni na kusuguliwa, basi ile dead skin, kama ni jasho, kama ni nini, inaendelea kuform ya form yawa kama ligamba fulani kwenye mwili hivi. Sasa lazima ulisugue. Kama hauwezi kuafford kwenda maspa, mascrubbing, hauna hilo bathtub la kujisoki, dadangu, usijipe shida, oga kwa uwezo wako. Mimi uwezo wangu kujisugua, nijiingize kwenye shawa, nijisugue, nijibarure mpaka nijue mwisho wake. Kwa sababu nini? Sipendi. Alafu pia mtu ukiingia ukioga, ukijisugua mwili wako, na kama kitu cha kujisugua ni dodoki, gunia, ama mimi Super Bright. Super Bright msiende kutafuta yale magumu, kuna Super Bright zingine nyembamba hivi. Basi ukikitumia siku ya kwanza, kama baada ya wiki hivi huwa kishaisha. Ushasikia? Mimi hubadilisha mwenyewe baada ya wiki. Ukijisugua nayo, hata lile jasho lako likitoka husikii wanuka harufu mbaya. Weza ukakata bila kupaka spray, lakini hujisikii kama wanuka jasho. Kwa sababu gani? Umejisugua, umetoa ile dead skin. Hata lile jasho likija, jasho latoka jasho, yani clean jasho. Lakini wewe una dead skin, wewe kuoga ni sponji. Ushasikia? Lile jasho likitoka likaijua dead skin, uje uoge tena, ujitie maji na sabuni, bado mavundovundo yako pale pale. In 10 minutes usikia mtu hanuka kijasho, utasema ntoka kubeba magunia sokoni. Ushasikia? Jamani, tujifundisheni kuoga. Utaona wanaume wengine hata shati wakivaa huku kwenye kola, ukivua shati waiona uchafu kwenye kola. Kwa sababu gani? Uchafu ule hawajisugui mwili. Kujisugua mwili ni lazima bwana, msiniambie mimi hakuna kitu tano vya mwanamume. Mimi nije kwako nione choo chako hakina kitu cha kujisugua, basi ni sabuni tu ama shower gel. Ah, baba baba, ushani turn off, nishakujua ni mchafu. Hata siwezi mambo sijui kissing kissing sijui nini nini huku nirambe chumvi. Ha, sitaki, sitaki kurambishwa chumvi. Mi napenda mwanamume nikiingia choo chake nipate kuna jiwe la kusugua miguu, kuna kama ni shampoo, kama ni shower gel, maanake wanaume wengi wapenda mashower gel. Upate shower gel mwenyewe, upate na vile vidodoki, hata kama vile va supermarket vidodoki viko. Ushasikia? Kama mimi mama Uswazi utanipata na lile dodoki lenyewe linapaka mbegu. Utanipata na lile dodoki lenyewe linapaka mbegu lile. Lakini wenyewe masharobaro, madume madume ma gentleman, ha? Utampata na lile dodoki la supermarket lile la brown kweli, lakini la supermarket utaliona huku na huku lina kamba. Lakini kama sisi uswazire, from the tree to the body. Ushasikia? Lakini mwanamume umeingia kwake umpata kishower gel sijui na kitu ile, mama yangu, you are a dirty man, bye, kwa heri, tutaonana siku nyingine. Mwanamume jisugue. Wapata wanaume wengine Pocket hizi za suruali, akitia mkono akitoa pia yachafuka, ile pocket pale kwenye simu ya pocket pia yachafuka. Kwa sababu nini? Mpaka huu mwana ukoga. Si pocket utatia mkono hivi hapa juu hapa kwenye pocket pia pachafu. Hebu niambie, mtu huyu anaukoga mpaka kwenye mikono kwa sababu gani? Ati mwanamume mwingine turn off zaidi, vuzi vuzi vuzi, silipendi. Nyoa mavuzi, mavuzi lazima yanyolewe. Mavuzi lazima afanywe je, yanyolewe. Mavuzi yakikaa sana, waambiwa pia yageuka ya wanajis. Huwezi kukaa na vuzi la miezi 2, mwezi mmoja, kisha uenda kuswali. Waswali vipi baba wewe? Ni uchafu. Mavuzi yale yashika mikojo, yashika mavi, yashika kila kitu. Wababa tujifundisheni kunyoa mavuzi. Alafu mavuzi ya wanaume yatisha. Ha! Mavuzi ya wanaume anga kama yale manyasi yaliochomeka. Najua yako hivi. Ha, ya kubambua, nakwambia ubambua ya nani? Ukitoka hapo ukakao ule mwananyuki. Kwa sababu ya vuzi, vuzi gumu, vuzi lingi, vuzi rafu rafu, vuzi halijulikani kichwa, halijulikani miguu. Wanaume tujifundisheni kunyoa. Alafu jamanini, wanaume najua wengi hamujui, wacheni niwachanue. Sawa? Nenda cosmetics yoyote, nenda chemist yoyote, uliza dawa yaitwa Veet. Veet, V-E-E-T, si Vitz ya Vitz Kigari, haa. V-E-E-T wanaume. Hii ni kitu nimenotice wanaume hawajui. Sawa, ile Veet tukua ni cream. Paka pale kwenye vuzi, kama ni huku kwenye kapo paka. Paka. Huku paka mpaka kule no man's land, ngawaambia sinawaambia no man's land mva mpale maskan, from maskan to maskan pale pia huwa kuna vivuzivuzi vya kera paka. Kaa 5 minutes. Ukienda kuoga, fungua tu shower, fanya hivi. Utaona asisimuka yenyewe, mavuzi yatoka yenyewe. Hii kwa wanaume, hata wanawake wale walikuwa hawajui about Veet. Tafadhalini, Veet ni nzuri. Na msije hapa mkaniambia oh, Veet yafanya ueusi, Veet yafanya nini. Mi hainifanyi ueusi. Kama hivi sasa natumia Veet kwa sababu niko na mimba. Na sahi mume wangu hayuko, mume wangu akiweko tu huwa tuna shughuli kubwa. Namfundisha paka halawa, kutumia halawa mwenyewe. After him me, tuenda kwa kichansi, namfanyia yeye kisha yeye anifanyia mimi. Lakini sasa hayuko na mimi siwezi, kila wiki lazima nitoe, kila wiki, kwa sababu nasikia dhiki, nasikia dhiki, kila wiki lazima nitoe. Sana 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 date yangu ni Alhamisi kutoa, lazima Alhamisi yoyote nitoe, ni shave, niang'oe. Ushasikia? Kama huwezi halawa, halawa ya mapro jamanini. Kwa wanaume jaribuni Veet, mtakuja kuniambia haumi, si yale mambo ya waxing ya kuvutwa. Haa. Jaribuni wanaume, nawaambia, maanake mnakera. Tutalamba vipi lolo midude ina minywele minyele mibush kama ile mibush ya desert yale ya kuroli hivi. Kunani hatutaki, jirekebisheni wanaume. Alafu kwa wale wenye kujinyoa na zile reza za hivi za mkono, hakikisha ukiwa wanyoa go down, usivute hivi kwenda juu. Najua kwenda juu ni easy, ni kazi ya haraka, maanake utazivuta zote kwa pamoja. No, ndo pale wafanya vipele, wafanya uweusi. Peleka kwenda chini, nenda nao chini. Na kama ni huku downtown pia peleka kwenda chini mama. Ushasikia? Ukiona mahali upafiki vizuri, chuchumaa chini, peleka kwenda chini, zivute chini. Usijaribu kunyoa na ile reza kuja hivi juu, ndo utafanya mapere, utafanya vile vipelepele hivi kama wale wanaume wenye kunyolewa. Si waona hata vinyozi, wenye vinyozi watakwambia kile nini kisu hakiletwi hivi juu, kikiletwa hivi juu ndo pale watu wafanya zile rashes. Utaona kinyozi wa maana mwenyewe akujia kwa mbele akutoa. Vile nyele zako zinavomea ndo zafaa zibembelezwe zinaponyolewa. Mpo nyele, angalia nyele yako imemea imelala hivi, basi peleka reza yako hivi. Nyele yako imelala hivi, vuta reza yako hivi. Lakini don't vuta your reza mahali opposite na nyele zinapomea, ndo pale watu wanapofanya rashes. Mshasikia? Usafi muhimu, tujisugueni midomo jamani, midomo kunuka.
Tuwate, tujihisi kabla hatujaenda kufanya morning glory, tujihisi, tupige miswaki, mwili tujisugue jamanini. Hai na kera mwanamume shati la white mwenyewe ankutingia suti, shati la white kola nyeusi. No, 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 no. Mimi bwanangu shati aweza ivaa 2 days kwa sababu halichafuki. Kama si shingo na mkono halichafuki shati. Mpo kwa sababu namfundisha kujisugua. Mwenyewe alikuwa akijisugua, ndio maana yuko na mimi mpaka leo. Lakini nimemfundisha amekuwa ile extreme sasa. Mpaka namwambia baba, utajitoa na ngozi mwisho, maanake unaafia. Kujisugua yako si nguvu zangu mimi. Basi jamanini, na kushave vuzi tulitoe, vuzi ni uchafu, mavuzi ni uchafu. Nishawahi kuambia mara kwanza na nimewambia tena, mavuzi ni uchafu jamanini. Haya yangu ni hayo kwa leo. Mpo? Nawapendeni sana, nawapenda sana na nashukuru kwa love mnaonipa, nashukuru kwa support mnaonipa. Mungu awazidishie, Mungu awabariki, Mungu atubariki sote, amin. Kwaherini sana.